Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Tuweze kubarikiwa pamoja. Kwa wale ambao wameingia leo ama wameingia juzi juzi hapa, maono yetu iko hapa. Mwaka uliopita tulikuwa ni mwaka wa ujenzi, lakini mwaka huu imebadilika kidogo, ni mwaka wa urejesho. Kwa kizungu inaitwa mwaka wa restoration ama the year of restoration. Na tunapouliza sasa restoration hii, kuna mtu aliniuliza hii restoration ni nini? Tunapoongea restoration tunamaanisha mtu kurudishiwa kitu ambacho kilikuwa labda kimeharibiwa na kikawa sasa hakina faida kwake tena, lakini Mungu akatengeneza, kwa sababu ni Mungu wa kutengeneza mambo, halafu unarudishiwa. Kwa njia nyingine ni kwamba kunaweza kuwa kuna nafasi nzuri za kubarikiwa ambazo zilikaa kama zimetupita, lakini Mungu anasema uturudishiwe. Ndio hata wimbo ile imeimbwa hapa inaimbwa wameimba aje?
Urejeshe.
Yes, urejeshewe. Urejeshewe kwa sababu ni yako. By the way ni yako. Na kwa sababu kuna yule anaitwa shetani ambaye ni mwizi kuja kuiba, kuua na kuharibu. Inawezekana alikuibia na labda ulijua uliibiwa ama haukujua. Sijui kama umewahi kuibiwa na ukakaa sana bila kujua kwamba uliibiwa. Kuna siku moja tulipoteza kitu fulani na sisi tulifikiria iko tu kwa nyumba na ikakaa sana bila sisi kujua. Siku ile tulihitaji ndio tuliangalia tukakuta oh, haiko, na tukagundua hii lazima ilienda kitambo sana. Na kuna watu wanaweza kuwa walinyang'anywa kitambo. Hata wengine saa hii labda ni wamama na waliibiwa wakiwa wasichana. Wengine wanaweza kuwa saa hii ni wazee na kuna vitu walipokonywa wakiwa vijana. Kuna wengine wanaweza kuwa sasa ni wanarika na kuna vitu walipokonywa hata wakiwa watoto. Mungu haijalishi ulipokonywa lini, anasema huu ni mwaka wa kurudishiwa, huu ni mwaka wa kurejeshewa, huu ni mwaka wa kutembelewa. Na kwa hiyo kama unaamini hii neno, naomba upigie Bwana makofi katika jina la Yesu Kristo. Na maandiko yetu inatoka kwa kitabu cha Joel. Joel najua watu wengi wanaijua, inatoka katika Agano la Kale, na alikuwa ni mmoja wa manabii waliotumiwa sana wakati wa Israeli. Na Joel alitabiria Israeli, akaelezea dhambi zao na akawaelezea kuhusu hukumu ambayo ilitumwa kwao. Na hiyo hukumu ilikuwa ni nzige ambao walitumwa na wakaharibu mimea yote, wakaharibu vyakula, na Israeli wakaingia kwa njaa kubwa sana. Tukisoma hiyo kitabu tunagundua ya kwamba wakulima waliwachwa bila kazi kwa sababu mimea yao imeisha yote. Ukiangalia mifugo ile tunafuga nyumbani haikuwa na chakula, kwa maana everything was destroyed. Na pia tukienda kwa wanyama wa pori, akina zebra, akina what, hata wao waliwachwa bila chakula, kwa maana hata nyasi na mimea ile ya porini iliharibiwa yote. Na kukawa na shida kubwa kwamba hata kwa hekalu sadaka ilikosa kuja, kwa maana wale ambao wangeleta sadaka hawakuwa na kitu. Sijui kama umewahi jikuta uko kwa hali unaenda kwa ibada na ulitaka kutoa sadaka lakini hauna. Bwana asifiwe sana. Ama nyinyi ni watu hawaishi wangu. Naomba mkae hivyo hivyo hivyo. Lakini mimi kuna wakati nilikuwa naenda kanisani na ninakuta kabisa mbele na nyuma sina kitu. Na wakati watu wanatoa, kwanza hiyo kanisa ulikuwa unaileta mbele. Ninaangalia nasema, we kikapu, siku moja utaniona, nitatoa na nitatoa kwa sababu Mungu atanipea. Lakini ndani nasikia sijafanya vizuri, kuna kitu sijafanya. Kwa hivyo watu wa wakati huo walitaka kutolea Mungu, lakini kwa ajili ya mazao yao kuharibiwa Mimea ikaharibika, hawakuwa na sadaka. Kwa hivyo hata makuhani walikosa. The priests had nothing. Na kwa hiyo ilikuwa ni shida kubwa. Hiyo sio ile shida kidogo, na sio shida ya siku moja, ni shida ambayo ilikaa kwa muda na ikakaa ikazidi kuwa ngumu mpaka mito ikakauka yote na kukawa kukaukiwa. Na Israeli walipokumbuka Mungu na wakamrudia, naye Mungu akaitikia. Mungu akaitikia kwa kusema maneno mazuri ambayo tutakuwa tunakutana nayo sana katika mwaka huu, ambayo kwa Kiswahili kwa pande hii inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Mungu anasema sasa, nimeona mmeteseka sana, nimeona mmeumia kabisa, na kwa sababu mmenirudia, na mimi nitarudisha sasa kile ambacho kilipotea, hiyo mimea iliharibiwa, hiyo miaka haikuwa na mazao, mtarudishiwa. Na kwa wakati wetu, kwa sababu wengi wetu si wakulima, inawezekana ni biashara yako haijakuwa ikiendelea vizuri, na Mungu anasema nataka nirudishe hata ile pesa ungepata last year na hukupata, nitakupatia. Ile ungepata last year but one, lakini kwa sababu kuna mambo iliharibika haukupata, nitakurudishia. Na kwa hivyo Mungu anaweza rudisha hata kile ambacho watu wa kawaida wanasema maji yakimwangika hayazoleki. Mungu anaweza kuzoa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nguvu zote ziko mikononi mwake. Inaweza semekana yeye wakati ukipita kitu ikipita imepita, lakini Mungu anaweza kumbuka na akajua last year kama ungefanya kazi vizuri ungepata 100,000 fulani, na kwa sababu haukupata nitaziweka kwa hesabu ya mwaka huu, na anaiweka vizuri, anakufungulia mlango ambao utalipa kile ungepata last year. Hapa kuna watu wataimba. Kuna siku moja watu watatembelewa na wataleta ushuhuda, waseme kweli ile maneno pastor ulisema ni kweli imenifanyikia, kwa maana kulifanyika hii kukafanyika hii na Mungu amenitembelea akatenda hii. Kwa hivyo ninaamini kwamba inaambatana na kile ambacho tumepewa mwaka huu. Na Israeli wakati ambapo walimrudia Mungu kukawa na hiyo hali ya urejesho, na ningetaka tuangalie maandiko zaidi. Si tuangalie Joel kifungu cha pili mstari wa 26. Kitabu cha Joel kifungu cha pili mstari wa 26. Yes, iko hapo. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Kiswahili kali. Hawatatahayari. Sasa hiyo neno inamaanisha kuaibika. Kuaibika. Kuna wakati unaweza kuta kuna kitu umefuata na imekosa kupatikana, unasikia guys, umeaibika kabisa. Lakini Mungu anasema sasa hiyo mambo ya kuaibika ovyo ovyo hamutaipata tena. Na hii mambo ya kupimiwa chakula kwa sababu kumekuwa na shida na ukame, Mungu anasema hamutapimiwa tena, mtakula na mfanye nini? Mshibe. Najua mtu akishiba hata anasikianga vizuri. Bwana asifiwe sana. Ama ninahubiria watu hawapendi kushiba. Si ukishiba unasikia vizuri. Naye Mungu anasema utakula ushibe na uweze kuhimidi jina lake. Hey, ukija hapa na umeshiba vizuri na tunasema haya, inua mikono juu. Haleluya. Lakini ukija hujakula supper, hujakula breakfast, hata unapokuwa na kisirani, unasikia hauko sawa. Na wala unaambiwa inua mikono. Unasema hawa watu hawanielewi hawa. Hawa watu hawajui sijakula breakfast. Kwa hivyo Mungu anasema ataachilia utele, watakula, washibe na waweze kumwabudu Bwana, kwa maana atakuwa ametenda mambo makubwa miongoni mwao. Na tunapoangalia hii ni urejesho wa kifedha, urejesho wa kiimani, ambapo chakula itakuwa tele, mambo itakuwa sawa, wengine watakula, wengine wanaweza kuuza na wakapata hela. Na katika maono yetu tumeangalia, tunamtumainia Mungu kuwe na urejesho wa kiroho, urejesho wa familia, urejesho wa kifedha ambao ndio huo nimetaja, na urejesho wa kiafya. Kuna watu katikati yetu wamesumbuliwa sana na shetani kwa upande wa kiafya, na unakuta hata ile kidogo inapatikana inaenda kwa matibabu, wakisanya tena, wakati wa kurudi matibabu unafika, inafagiliwa, inakaa kama hao nzige ambao walikuwa wanakula kila kitu. Na kwa hivyo mwaka huu kutakuwa na neema ya uponyaji, watu watapona na watafurahi. Unajua, ukifurahi, ukiwa na afya nzuri, hata ukija kanisani, hata una haraka kwenda nyumbani. Tunasema na neema, unashinda sasa na neema, tuende wapi? Si tukaekae tu hapa pastor. Yaani unasikia tu uko relaxed. Unasikia uko na amani na mwili wako. Unasikia uko na utulivu na afya yako. Lakini ukiwa na shida ya kiafya, unakuta hata kukaa kwa muda kidogo unaanza kung'ang'ana. Ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Haijalishi ugonjwa daktari aliita jina gani, Mungu ako na uwezo wa kuiponya. Na akiponya anaponya. Watu wengi wameponywa. Ni vile hatufuruti mambo sana. Unajua kuna mahali wanaweka wanavuruta sana mpaka inakuwa ni kama hakuna mahubiri tena, lazima iongelelewe, ipanuliwe, ipigwe picha, iwekwe kwa YouTube, itawekwa wapi? Lakini tumekuwa tunawekwa kwa YouTube. Tumekuwa na miujiza nyingi hapa. Kila wiki kunakuwa na miujiza. Na ingine inafanyika kwa kanisa, ingine inafanyika tunapohudumia watu tu, lakini tunamtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana.